Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Karibuni sana Ilenge, karibuni sana Kyimo. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shukrani kubwa sana kwa serikali awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupata milioni 50 ambazo zimepelekea umaliziaji mpaka leo kaliko kwa mgeni rasmi kumwakilisha. Karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii zahanati imejengwa na wananchi. Wananchi wako tayari kutii maelekezo ya serikali ya kuagizwa kwamba tujenge majengo kufika hatua ya boma na serikali itawaunga mkono. Walifanya hivyo. Halmashauri yetu ya Rungwe ilileta bati ikaezeka hapa na hatimaye milioni 50. Leo tunashuhudia uzinduzi mkubwa wa zahanati. Tunaishukuru sana serikali. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nimtumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Huwezi kumtenganisha Mheshimiwa mbunge na maendeleo haya. Sio tu milioni 50, sio tu kutoa mifuko 100 aliyoitoa, lakini sisi ndio madiwani tunachukua vipaumbele vya wananchi kupitia kamaka zetu kuvipeleka juu. Anaenda kuvitetea bungeni mpaka tukapata milioni 50 ni Mheshimiwa mbunge. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini inafika mahali huenda wananchi wa chini hawajui serikali inafanya kazi, wanajua tu labda nani, lakini Mheshimiwa mbunge ni kiungo muhimu sana kwa maendeleo ya jimbo lake hususan hapa Ilenge. Lakini kwa sababu yupo atasema, lakini wanasema mfalme akija tulie na mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara hii wakati tunaingia eneo hili nadhani umeiona, ni barabara chafu sana toka imekarabatiwa na kipindi kile iko inasimamiwa chini ya halmashauri mwaka 2008 hajawahi kurudi hata kukarabati, iko chini ya kiwango. Tunaomba hizo kilomita 7 basi, kwa sababu TARURA wako chini yako, tunaomba hizi kilomita 7 kutoka Ilenge mpaka Kili, wananchi hawa wakumbukwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto ya umeme. Kuanzia mwaka jana miradi ya REA na ilikuja purposely kwa sababu ya hii zahanati. Itakiwa mwaka jana mwezi wa 10 umeme umewashwa. Changamoto ni kufunga transformer, wananchi wapate huduma. TANESCO wako chini yako kwa maana serikali kuu. Tunaomba wananchi wafungiwe hilo transformer basi huduma zianze mara moja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto ya soko. Wiki iliyopita nilikuwa na idara ya ofisi ya biashara halmashauri, tufungue soko Nsongwa. Basi naomba nguvu yako, sisi na ofisi tushaanza, lengo wananchi wapate huduma karibu na maeneo yake. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto ya maji. Ni aibu sana kituo kikubwa kama hiki kikakosa huduma ya maji, basi waganga na wauguzi itakuwa changamoto kuwahudumia wateja, lakini na usafi wa maeneo hayo. Tuna changamoto ya maji. Vyanzo vyetu vya maji ni vya siku nyingi, miundombinu imeharibika sasa, hususan wenzetu wa Ndewele Kilo wanapata maji kwa shida, wenzetu wa Ipagika wanapata shida. Tunaomba sasa kupitia watu wako wa RUWASA pia waweze kudesign upya miradi kwa ajili ya kuboresha kwa siku zijazo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio mwenye sherehe hii, hatuwezi kuzungumza sana. Karibu, kuna yale ambayo umeyaona kwa macho yako ambao utasema sisi tumesahau. Kuna shule ya msingi iko karibu pale, ni shule kuukuu imechoka. Lakini pia tukuahidi mwaka huu tutaenda kuzindua vitu vingi na tutakusumbua sana. Siku chache zijazo tunaenda kufungua English medium pale Ilenge, watoto wa kusoma, na juzi ilikuwa hapa, tutakusumbua tena. Mwaka huu tutakusumbua kuzindua zahanati yetu ya Sukula, lakini mkurugenzi yuko hapa anatikisa kichwa, nadhani ameiweka kwenye mipango kutia fedha pale pia tuzindue. Kweli mwaka wa kuzindua kata ya Kyimo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana. Karibu sasa kwa hatua zingine. Asante.